Hayo. Tukiangazia mengine ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Bungoma wameanzisha uchunguzi wa tukio ambapo afisa wa DCI aliwapiga watu risasi alipokuwa akitoa ushahidi mahakamani kuhusiana na kesi ambayo amekuwa akichunguzwa. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi huko Bungoma, Anderson Njagi, afisa huyo aliyekuwa na bastola mahakamani hakuwa na nia ya kuwapiga risasi watu hao. Ripoti zinaarifu kwamba bastola hiyo ilifyatuka alipoinama. Waliojeruhiwa wanajumuisha afisa huyo, polisi wa magereza na watu wengine watatu. Idara ya mahakama imethibitisha tukio hilo na kusema waliojeruhiwa walipelekwa hospitalini kwa matibabu huku uchunguzi ukiendelea.
Niliona kama mguu nikitembea viatu inateleza, kumbe damu ilikuwa inaloa mpaka ndani ya viatu, ndio nikaambiwa, ndio nikajua kumbe nilikuwa nimepigwa risasi.
Tusikia tu mlipuko tu na watu wakaanza kukimbia. Ndio hiyo sasa nikapata risasi kwa miguu. Sasa hapo hapo kila mtu alichanganyikiwa.
Tulikuwa watu wanne ambapo tulikuwa tumepata yale majeraha, wakatuweka kwa pikipiki, wakatuleta Bungoma Referral Hospital.
One DCI officer who is an investigating officer, IO, in a case, accidentally discharged one round of ammunition from his Ceska pistol. We have visited the scene and processed it. The victims have been taken to hospital in stable condition. As I have seen, they are slight injuries. And we have equally commenced the investigations on what transpired. But as I've said, it was accidental. It was not intentional.